Watu wachache tu bana. Kwani hizo pesa wanazosema wametumwa na nani?
Si uje utupige. Njoo utupige. Washenzi nyinyi.
Kwani nini nini? I have to protect myself, my friends. Hiyo ni kuonesha wazi kwamba hii ni watu wamekuja vizuri, wametumwa, wameongea, mumejionea. Correct. And I urge you guys, report hizi vitu kama zilivyo. Kwa sababu kama mimi nilikuwa tunaongea na media, Joho na Uhuru Kenyatta wanaingilia wapi? Na mmewasikia vizuri wakisema, oh, sisi tumetudhulumu vya kitambo, hapa ni BBI na Joho na Uhuru Kenyatta. You get? Hakuna mtu ambaye anapinga BBI. Na hivi sasa mimi nataka niwaambie, sasa ndo mnapata full meaning ya BBI ni nini. Mumepata kuijua kwa sababu hawa watu hawawezi kufichika. Na mimi nakwambia we will not be intimidated. Mimi nimesimama hapa na silikuwa nawaangalia tu. Hakuna vile mimi wangeniambia sijui nini vitu ambavyo havieleweki just to create a scene kuonekana kwamba there's something sijui nini nini, but at least hawangeweza kujificha wale watu wao ambao wamewatuma hapa.
Huu upumbavu wa kuletewa hapa ati viongozi wa pwani hawataongea, wao ndio wataongea, hiyo hatutakubali. Leteni hao vijana mateja hao mnawatumia kuwapatia madawa ya kulevya. Waleteni kesho Tononoka, tuko Tononoka kesho. By all means, by land, sea or air tutakuwa Tononoka. Bring them, watupige mawe, bring them, watutukane kama hiyo ndio BBI mnataka. Leo mnatuvuruga hapa, kesho mtaenda sehemu zingine mtavurugwa pia. Joho jana ametuambia kwamba hii ni 001. Sisi tunataka kumwambia hii sio mali yako. Hii ni mali ya wakazi wa pwani na watafanyiwa BBI vile wanataka. BBI haitazungumzia regional governor, eti muungano haramu mnaungana ili muweze kujitengenezea nafasi zaidi, muweze kuiba Wakenya zaidi, mkatae Wakenya wanufaike hapa Mombasa.